Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika channel yetu ya Gospel Beyond Borders, Let the Bible Speak. Siku ya leo ninataka kuzungumzia kuhusu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama. Watu wa Mungu, siku ya Kiyama ni siku ambayo itakuwa imemaliza historia ya ulimwengu mzima. Hapo ndipo kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu kwa kutoa habari zake mwenyewe. Ukisoma katika kitabu kinaitwa Warumi 14 ukianzia 10 na 11 itatupa habari kuhusu siku hiyo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi 14:10 inasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo asema Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utakiri Mungu. Kulingana na Biblia inafundisha kwamba siku ya hukumu kila mtu atasimama mbele cha kiti cha hukumu, na kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Mungu. Kwa hivyo kulingana na kitabu cha Biblia kinafundisha umma ama binadamu kwamba Mwenyezi Mungu hajampa mwanadamu nafasi ya kumhukumu mwenzake, lakini amepatiwa nafasi ya kumfundisha, ya kumrekebisha na kumuonya katika makosa atakayoenda kinyume na kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, akikumbuka kwamba kuna siku ambayo inaitwa siku ya hukumu. Wakati ambapo unasoma kwenye Biblia utagundua kwamba kila mtu atasimama. Huwezi ukasimama na nabii wako, huwezi ukasimama na mchungaji wako, huwezi ukasimama na dhehebu lako, iwe ni msikiti ama iwe ni kanisa, utasimama mwenyewe. Je, kulingana na Qur'ani inasemaje kuhusu siku hiyo? Ukisoma kwenye Qur'ani 47 inaitwa Suratul Muhammad 47:17 na 18 itatuambia kwamba kiama ipo hiyo siku ya kiama, na inasema kwamba na wale wanaokubali kuongoka anawasidishia uongofu na anawapa jasaa ya uchamungu wao, kwani wanaongoja chingine ila kiama kiwajie kwa ghafla. Basi alama zake hicho kiama zimekwisha kuja, kutawafaa wapi kukumbuka wakati kitakapowajia? Kwa hivyo pia Qur'ani inajua kwamba kuna siku ya kiama, na siku hii ya kiama wale ambao waliongoka Mwenyezi Mungu atawasidishia uongofu, kwa hivyo watakuwa wacha Mungu. Wale ambao watakuwa wacha Mungu watafanikiwa katika masuala ya kutohukumiwa adabu. Lakini wale watu ambao watakuwa wameenda kinyume na maagizo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, watu wale watahukumiwa adabu. Je, kulingana na Qur'ani, Kiama kinajulikanaje? Watu wanawezaje kujua kiama? Wanawezaje kuelewa kiama? Ukisoma kwenye Qur'ani 43 aya yake 61, 43 aya yake 61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiama, kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyoka. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kwamba alama yenyewe, kiama chenyewe ni Isa ama Yesu, na anasema kwamba watu wasifanyie Yesu shaka, maana anakuja, na wakati anakuja, anakuja kuwahukumu watu wote duniani. Na ndio maana nabii anasema kwamba nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Kumbe kulingana na Qur'ani, njia iliyonyooka ni Isa, njia iliyonyooka ni Yesu. Yesu ndiyo kiama yenyewe, Yesu ndiyo mhukumu mwenyewe. Na ndio maana anasema kwamba kuja kwake kumekaribia sana. Na ndio maana nabii anaagiza umma ama anaagiza Waislamu wote duniani kwamba wanastahili wasingatie na wasingatie kweli hii kwamba kwa hakika, kwa kweli, yani maneno haya nabii anayowazungumza, ana shaka juu ya mambo haya, ana uhakika, na anasema na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiama. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu Waislamu na Wakristo, ni kwamba nabii ameonya na amehadharisha watu kwamba kwa kweli Yesu ni alama ya kiama, na nifuateni kwa kuwa Isa ndiyo njia iliyonyoka. Sasa wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya, kwa nini akasema ndugu zetu, dada zetu Waislamu pamoja na Wakristo wafuate njia ambayo ni Yesu? Kulingana na kitabu cha Yohana 14 aya yake ya 6 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa kupitia kwa njia ya mimi. Kwa hivyo Yesu ndiye njia iliyonyoka, ndiye njia ambayo haijapinda, ndiyo njia ambayo ni ya kweli, ndiyo njia ambayo ni ya uhakika, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye hakimu atakayewahukumu wote walio hai na waliokufa. Swali ambalo tutajiuliza kutoka kwa kitabu cha Qur'ani. Je, wakati wa hukumu watu watahukumiwa vipi? Kusoma Qur'ani 110, 111, ukisoma sura ya 6, sura ya 16, sura ya 16, yani 16 111 inasema hivi: wakumbushe siku ambayo kila nafsi itakuja kujitetea na kila nafsi italipwa sawasawa na amali ilizofanya. Kwa hivyo kulingana na Allah anafundisha kwamba tukumbushe watu, tuhubirie watu, maana nabii anaambiwa maneno haya na Allah kwamba wakumbushe kwamba kuna siku ambayo inakuja ambayo kila nafsi itasimama kujitetea yenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, ni kwamba Siku ya Kiyama hautasimama na Nabii Muhammad, hautasimama na nabii yeyote duniani, hautasimama na hakimu yeyote, hautasimama na mchungaji yeyote, bali utasimama wewe mwenyewe. Utatoa habari zako wewe mwenyewe. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana nabii anaambiwa akumbushe umma, wakumbushe siku ambayo kila nafsi itakuja kujitetea na kila nafsi italipwa sawasawa na kazi iliyoitenda. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, ni kwamba nabii aliongoza ndio, alielekeza ndio, wachungaji wanaofundisha ndio, wanaohubiria ndio, lakini hawatasimama pamoja nanyi siku ya hukumu, siku ya Kiyama. Siku ya hukumu utasimama mwenyewe, na kwa sababu hiyo unastahili kuzingatia kutenda yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, maana Mungu huyo ndiye atakayehukumu kila nafsi, na kila nafsi itatoa habari zake mwenyewe. Hautasimama na nabii wako akutetee, hautasimama na pasta wako akutetee, hautasimama na mama yako akutetee, hautasimama na baba yako akutetee, utasimama mwenyewe. Na kwa sababu hiyo unastahili wewe mwenyewe, wewe binafsi usimame katika kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 31 aya yake ya 33. Hebu tuulize kama mzazi siku hiyo anaweza akasimama na mtoto wake akasema, mimi ndiye nilimpeleka mtoto wangu madarasa, mimi ndiye nilipeleka mtoto wangu Sunday school, mimi ndiye nilipeleka mtoto wangu kanisani. Siku hiyo mzazi anaweza akasimama? Hilo ndio swali ambalo ninataka niulize kitabu cha Qur'ani, halafu tuangalie itakuwaje. Kitabu cha Qur'ani kinasema hivi, inaitwa Luqman, aya ya 33 34, nasema, enyi watu, mcheni Mola wenyu na iogopeni siku ambayo baba hata mfaa mtoto wake, wala mtoto hata mfaa baba yake hata kidogo. Bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, iogopeni siku ya Kiyama, iogopeni siku ya hukumu, kwa maana baba hatamfaa mtoto wala mtoto hatamfaa baba. Maana yake kila mmoja atasimama kwa kutoa habari zake mwenyewe. Kila mtu atahukumiwa kadiri na kila alichotenda. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaagiza watu duniani kwamba wamche Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni zaidi ya kutoa zaka, ni zaidi ya kuomba mara 5 kwa siku, ni zaidi ya kuwa mhubiri, ni zaidi ya kuwa nabii. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kunahitajika katika nafsi, kwa maana kila mmoja atakuja kuhukumiwa kadiri na yale aliyoyatenda kwa kupenda kwake na kwa kutaka kwake. Kwa hivyo ndio maana Qur'ani inafundisha kwamba iogopeni siku ambayo mzazi hatamfaa mtoto wake, mama wala baba hatamfaa mwanawe, na mwanae hatamfaa mzazi wake. Kwa hivyo siku hii, mtu wa Mungu, ni siku ambayo inawaka moto, ni siku ya kutisha sana, ni siku unastahili ujiandae kweli kweli, maana wewe mwenyewe utasimama. Kuna watu ambao wana uwezo wa kusema yale ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya, Lakini hana uwezo wa kusema na kufanya yale Mwenyezi Mungu amesema. Kuna watu ambao wana uwezo wa kusema yale ambao wachungaji wao wameyatenda, yale ambao wamefanikiwa kwenye maisha, lakini hawana uwezo wa kusema yale ambao Mwenyezi Mungu ameyasema kwenye vitabu vyake. Watu hao pia watasimama siku ya Kiyama. Kuna mtu ambaye amemdhulumu mwenzake, kuna mtu amemuibia mwenzake, kuna mtu amemroga mwenzake, kuna mtu amemganga mwenzake. Siku ya Kiyama watasimama, watatoa habari zao wenyewe. Kuna mtu ambaye amepaka mtoto mdogo, mwingine amechukua mke wa mtu, amechukua mume wa mtu. Siku ya Kiyama watasimama wenyewe, watatoa habari zao wenyewe. Na kwa sababu hiyo ndio maana nabii anaambiwa na Allah, sema, wakumbushe, wakumbushe kwamba siku ya Kiyama kila mtu atajitetea. Wakumbushe siku inakuja ya kuogofya, kwamba kila mtu ajiandae kwa kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sehemu ambayo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, tunastahili tuweke maanani sana na tujue kwamba kudandilia dini haiwezi ikakupeleka mahali. Kile ambacho peke yake vitabu vinatuambia tufanye ni kwamba sisi wote tunastahili tumche Mwenyezi Mungu. Hebu tuulize Biblia, kumcha Mwenyezi Mungu maana yake ni nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Methali, Methali 8:13, Methali 8:13, kumcha Mwenyezi Mungu maana yake nini? Inasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kumbe kumcha Bwana ni kuchukia maovu, ni kuchukia kiburi, ni kuchukia ukaidi. Tabia yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataa tunastahili pia tuikatae. Huko ndio kumcha Mwenyezi Mungu. Huwezi ukasema unamcha Mwenyezi Mungu wakati una kiburi. Huwezi ukasema unamcha Mwenyezi Mungu wakati una wivu, wakati una chuki, wakati una ukabila, wakati wewe ni msengenyaji. Hiyo ni tabia ya Ibilisi, hiyo si tabia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba kumcha ni kuchukia maovu yote. Anasema tuyachukie maovu yote, kwa kuwa siku ya Kiyama tutasimama binafsi, utatoa habari yako mwenyewe. Wakati unasoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22:12, Ufunuo 22:12 inasema maneno haya. Inasema hivi, huyo ni Isa ama Yesu anasema maneno haya: tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hivyo kulingana na Biblia na kulingana na Qur'ani, vitabu hivi vinafunua kwamba yule ambaye tunasubiria aje anaitwa Yesu. Hatusubirii nabii yeyote, iwe ni Nabii Muhammad, iwe ni manabii hao ambao wamekuja duniani, iwe ni wahubiri hao ambao wako duniani, hatuwasubirii wao. Yule ambaye peke yake ulimwengu unamsubiria anaitwa Yesu. Na Yesu huyu anasema ana ujira mkononi mwake, ana zawadi ambaye atampa kila mmoja kulingana na yale ambayo aliyoyatenda, iwe ni mazuri, iwe ni mabaya.
Kila mtu atatendewa kadiri alivyokusudia, kadiri alivyotenda. Kwa hivyo vitabu iko wazi, watu wa Mungu. Vitabu imeweka maneno bayana kwamba hatustahili kumtegemea mwanadamu yeyote yule, awe ni nabii, awe ni mchungaji, awe ni imamu, awe ni bishop, wote watasimama mbele ya Yesu katika siku ya hukumu. Maana Yesu ndiye bingwa peke yake. Yeye ndiye atawalipa kila mtu kulingana na kila alichokitenda. Na ndio maana vitabu inaweka wazi na vinasema kwamba anakuja, na kwa kweli anakuja sana. Maana Biblia imesema kwamba anakuja upesi. Na siku hii ndugu yangu haujui, wala mimi siijui, ama hakuna nabii duniani anaifahamu. Hii siku inaweza kuja ghafla, kile kipindi ambacho haujajipanga. Ndiyo maana Biblia inatufundisha kwamba tunastahili tuwe watu wa kutenda mema kila wakati. Maana kulingana na yale ambayo utakayoyatenda utakuja kulipwa sawa sawa na kile ambacho ulikitenda. Maana Qur'ani pia ukisoma Qur'ani 16:119 inasema tutalipwa kulingana na yale ambayo tuliyatenda. 119 16 119 inasema hivi: kisha hakika Mola wako kwa wale waliofanya ubaya kwa ujinga, kisha wakatubia baada ya hayo na wakatenda mema, bila shaka Mola wako baada ya hayo ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu kwao, kama alivyo hivi kwa wenzi wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba inawezekana umefanya mabaya, maovu. Anasema kwamba kama utatubia, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa msamaha, atakusamehe na atakurehemu, na wewe pia siku ya kiyama hautahukumiwa adabu. Kwa hivyo ni jukumu lako kama Muislamu mwanaume, Muislamu mwanamke, ni jukumu lako kama Mkristo mwanaume, Mkristo mwanamke, kwamba uchukue hatua ya upesi sana kufanya marekebisho, maana siku inakuja, na wakati siku hiyo itakuja, hauwezi ukajibadilisha, hauwezi ukamuonga Mungu, hauwezi ukamdanganya Mungu. Unaweza ukadanganya nabii wako, ukadanganya ndugu zako, dada zako, wazazi wako, lakini huwezi ukamdanganya Mwenyezi Mungu. Maana Mungu ndiyo muumba wa mbingu na ardhi, anatufahamu na anatuelewa nje na ndani. Kwa sababu hiyo hauwezi ukamdanganya. Kila ambacho unahitajika ukifanye ni kuchukua hatua kwa kutenda haki kila wakati. Kutenda haki, ukisoma kitabu chake cha Biblia katika Warumi 2:13 itatuambia kutenda haki maana yake nini. 2:13 inasema hivi: kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mwenyezi Mungu, bali ni wale watendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa hivyo kulingana na mafundisho ya kitabu kitukufu Biblia kinafundisha kwamba wewe na mimi tunastahili kutii na kutenda sheria ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo haki. Kama unahitaji haki, kama unahitaji ufaulu katika maisha yajayo, lazima wewe na mimi tuzingatie kutii na kutenda sheria ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo mafundisho ambayo yana uwezo wa kubadilisha, kuongoa nafsi ambayo inataka kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa ili usije ukahukumiwa adabu ama hukumu, kitabu cha Warumi 8 aya ya kwanza na ya pili iko na habari njema. Warumi 8 1 na 2 ina habari njema kukuhusu ndugu yangu. Inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Habari njema ndugu zangu ni kwamba Biblia inasema basi sasa hakuna hukumu ya adabu kwa wale ambao wako katika Kristo Yesu, maana sheria ya dhambi imewaacha huru kupitia kwa mauti ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji na yule ambaye anayenitazama, ni kwamba Yesu amesema hakuna hukumu ya adabu, hakuna hukumu ya mauti wakati uko ndani yake. Kwa hivyo watu wote duniani wale ambao wanataka uzima wa milele wanahitajika wajisalimishe kwa hakimu ambaye ni Yesu, maana Yesu ndiye atakaye wahukumu wanadamu wote. Hakuna mwanadamu hata mmoja atakayeebukana na hukumu ya Yesu ikiwa atamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndugu zangu Waislamu na dada zangu pamoja na Wakristo, ni wakati muafaka ambao unastahili uchukue hatua ya kumkubali Kristo, ya kumkubali Yesu, ya kumkubali Masihi, ya kumkubali Isa, ili kwamba ajapo usije ukahukumiwa hukumu ya adabu, bali upate uzima wa milele ambao Yesu atakupa kwa raha zako. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, ninataka niwaalike sana katika mwaliko huu wa kipekee, mwaliko wa kukubali kwamba Yesu hajapo siku ya kiyama kila mtu atasimama, na kwa sababu hiyo anza kusimama kuanzia sasa kwa kukubali na kutii neno la Bwana Yesu. Mtu wa Mungu, barikiwa sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.